Mtazamaji, Rigathi GACHAGUA, Fred MATIANG'I, Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine wa upinzani wameweza kufika upande wa Meru County siku hii ya leo. Mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji wangu, watu ni wengi sana ambao wameweza kujitokeza kaunti ya Meru kuweza kumkaribisha Rigathi GACHAGUA, Dr. Fred MATIANG'I pamoja na Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa upinzani ambao siku hii ya leo ama kuanzia leo watakuwa huko upande wa Meru, mtazamaji wangu, ili kuweza kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto. Lakini pia inaonekana rasmi wameanza kampeni za mwaka wa 2027, ukizingatia kwamba jana Dr. Fred MATIANG'I alirejea rasmi hapa nchini Kenya baada ya kuresign kazi ambayo alikuwa anafanya na World Bank, akaweza kuresign ili aje kusimama kama president, mtazamaji wangu, hapa nchini Kenya. Kwanza kabisa tazama vile hali inaendelea upande wa Meru, alafu tuendelee.
Tugawanye. Tukigawanywa tutawindwa kama swara. Kwa hivyo tuketi pamoja. Na huyu Kasongo tufukuze, ni adui yetu ya watu ya mlima, ni adui ya watu wa Meru. Na hao wabunge wanamfuata, lazima pia tusaidiane, tuwaondoe. Tutafute viongozi ambaye watafikiria mambo ya mtu ya kawaida, ambaye hawezi uza jamii yetu. Nitaiguithania. Nitaiguithania. Kasongo asende asiende? Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kubaru Kasongo? Kwa hivyo wewe Kasongo ujue sisi tuko hapa town. Unajua yeye amenunua hoteli hapa ya ile Muhindi MP hapa. Si amenunua? Barabara ile peke yake inaendelea Meru ni barabara ya kwenda kwa hiyo hoteli. Si ndio? Yeye anatubeba ufala. Ati yeye ananunua hoteli. Na wewe Kasongo nikuambie, mimi nikiwa kiongozi wa mlima nitatangaza hiyo hoteli yako ukimaliza, hakuna mtu atalala huko ama kukunywa chai. Nitangaze nisitangaze? Huyu Kasongo ataenda hasara. Mimi nakwambia Kasongo, vile wewe umetesa wa Meru ukafuta Japhet Koome, ulikuwa unapanga kufukuza Martha Koome, nikakuambia ujaribu. Umeumiza Muthaura na kijana yake, umeumiza watoto wa Meru. Ati unataka kujenga hoteli hapa, ati tukuja tulale hapa tukupatie pesa? Kwani unafikiria sisi ni wajinga? Eh? Mimi nataka nitangaze nikiwa Meru, hiyo hoteli ya Kasongo ikiisha, atoe watu Sugoi wakuje walale hapo. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Hata chai, hata mandazi, tuko na mahoteli hapa ya Meru. Tunao hatuna? Sasa wewe Kasongo, kuliko utujengee barabara ya kupeleka kahawa kwa factory, ya kupeleka majani chai kwa factoria, ya kupeleka maziwa kwa dairy, wewe unajenga barabara ya hoteli yako na unafikiria Wameru ni wajinga, ati tutakuja kukaa kwa hiyo hoteli yako. Kasongo anyolewe asinyolewe? Atupe pesa yake, si ndio? Si ndio? Na mimi niambie Wameru, wewe vijana mkipatiwa pesa kutupa mawe mchukue, alafu msime simu. Hii pesa haina receipt na haina deni, si ndio? Tumekubaliana? Tumekubaliana vijana? Tafadhali watoto wangu, itakuwa ni makosa upewe 500 na soprano kupitia senator, upige mama yako mawe, upige ndugu yako mawe, upige dada yako mawe. Ni ujinga, si ujinga? Lakini kwa sababu hamuna kazi na mnahitaji pesa, hii pesa ya Kasongo ni ile ameiba. Wacha hii pesa tukule tu, hata tumbo ikitaka kuguruma igurume. Ndio. Lakini ukipewa pesa usime si. Hii pesa haina receipt, haina deni, hakuna mtu anaweza kukuamkia. Ile kitu tumekataa ni maharagwe. Hii maharagwe ya Kasongo mchungane naye. Nilikuwa Laikipia. Nilikuwa Laikipia. Wamama wanasema ya kwamba wazee wakikula hii maharagwe, transformer imeanza kukata moto. Nyinyi wazee mchunge, msikule maharagwe hii ya Kasongo, transformer italeta shida. Tumekubaliana? Tumekataa maharagwe. Tumekataa maharagwe. Kwa hivyo watu wa Meru, asante. Kesho tuko, leo tuko nyinyi kwa sababu ni mzuri, nimwambie watu wa Meru. Kitu moja ilifanya mimi nikosana na Kasongo ni mambo ya kuua watoto ya Gen Z. Kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi ni bwana ya pastor. Mimi singekubali kuungana na yeye akiua watoto. Number 2, Alitaka kugawanya mlima ndio atukalie vile Moi alitukalia miaka 24. Alitaka kutumia huyu Soprano ati Wameru wakae kando, Waembu wakae kando na Wakikuyu kando, ndio atutawale. Tunaweza kubali? Nguvu yetu watu ya mlima ni kukaa tukiwa kitu kimoja, ni kukaa tukiwa kitu kimoja, kwa sababu akitugawanya kura yetu haitakuwa na maana. Kwa hivyo mimi nataka kuomba nyinyi, my brothers and sisters kutoka Meru na wale wa Embu na Mbeere na pale Kikuyuni, tushikane.
So mtazamaji, huyo ni former Deputy President Rigathi GACHAGUA pamoja na watu wake wakiwa upande wa Meru. Kama kawaida unaona makaribisho, watu wamemkaribisha kwa wengi tena zaidi. Lakini pia mtazamaji wangu, ukiangalia watu wako na furaha kumuona Rigathi GACHAGUA, na hii inatuonyesha wazi kwamba kama hii opposition watazingatia kutokosana, mtazamaji wangu, bila shaka 2027 wanaweza kuibuka washindi na kumshinda Rais William Samoei Ruto ambaye atakuwa anatafuta kuwa re-elected. Nilikwambia kwamba changamoto ziko nyingi sana, na moja kati ya changamoto kubwa ambayo inaweza ikapata hawa watu wa opposition ni kuhusiana na ni nani ambaye atasimama, na naamini kabisa kwamba Ruto na watu wake hapo ndio watakuwa wanatafuta vile watawakoroka, kwa sababu sasa hivi ni hatari sana Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na Rigathi GACHAGUA wakiwa pamoja. Hiyo ni hatari kubwa sana, lakini kama Rais Ruto na watu wake watafanikiwa kuwagawanyisha wakosane, watakuwa wamepata faida kubwa, kwa sababu watakuwa wamegawagawa kura, na kura zikishagawa inamaanisha kwamba hawataweza kupata mshindi pale. Lakini iwapo watasimama strong wakiwa watatu hivyo, anasema hivyo kwa sababu hao ndio watatu ambao wako strong na ambao Wakenya wanaangalia kama watasimama. Wakenya wanapendekeza Matiang'i sana, Wakenya wanapendekeza Kalonzo ama Rigathi GACHAGUA. Hao ndio watu watatu ambao wanaonekana kwamba wanaweza wakamreplace William Samoei Ruto. Lakini ukiangalia sana sana watu wanafuta kamba kwa upande wa Dr. Fred Matiang'i, though kuna watu ambao wanatofautiana na Dr. Fred Matiang'i, wanasema kwamba kuna mambo mabaya yalikuwa yanafanyika wakati alikuwa Interior Cabinet Secretary, kama watu ambao walikuwa wanapatikana River Yala wakiwa wametupwa. Lakini watu wengi, asilimia kubwa ya Wakenya, mtazamaji wangu, mimi nakwambia kwa sababu nimeinteract na wengi na watu wengi kwa upande wa Dr. Fred Matiang'i. In fact, hata tukijaribu kufanya opinion poll kwa hii channel utapata kwamba watu wengi wanampendekeza Dr. Fred Matiang'i aweze kusimama kuliko Rigathi GACHAGUA ama Kalonzo Musyoka. Na hii ni kwa sababu ya vile Dr. Fred Matiang'i alikuwa anafanya kazi kama waziri wa elimu na waziri wa Interior, ilionekana akiwa serious kabisa na ni mtu ambaye anaonekana kwamba anaweza akamaliza corruption ambayo ndio inanyonya taifa la Kenya, lakini pia ni mtu ambaye anaweza akatishia viongozi kuweza kufanya kazi, mtazamaji wangu. So kama William Ruto atafanikiwa tu kuwakoroga hawa wanaume watatu, akoroge Kalonzo, aseme Kalonzo aseme sisi support Matiang'i, aende kivyake, aende asimame. GACHAGUA naye aseme siwezi support Matiang'i, aende asimame. Matiang'i naye aseme siwezi support Kalonzo, aende asimame. Kalonzo naye aseme hawezi support GACHAGUA. Basi William Ruto atakuwa anafurahia sana, na hiyo ndio itakuwa mwisho wa hao viongozi wote, kwa sababu mkisha gawana kura tu, bila shaka William Ruto sasa atapita hapo katikati yenu. Lakini iwapo watasimama pamoja, mtazamaji wangu, sikudanganyi, asubuhi na mapema sana, kwa sababu hakuna vile unaweza niambia William Ruto atapata kura wakati watu ambao walimpa kura over 40% wa Mlima Kenya hawako na yeye, wako na GACHAGUA. Watu ambao walimpa kura wa Kisii, Gusii region hawako na yeye, wako na Matiang'i. Watu ambao walimpa kura Western Kenya hawako na yeye, wako na Wamalwa pamoja na George Natembeya na Peter Salasya. Watu ambao walimpa kura wa Nairobi wako pamoja na yeye, wako na kina Babu Owino na kina Sifuna ambao wanaelekea Wamunyoro. Watu ambao walimpa kura Ukambani ambao walikuwa sasa hivi wako na Kalonzo Musyoka hawatampa kura. Sasa you can imagine William Samoei Ruto atapitia wapi? Itakuwa ni vigumu sana kuweza kushinda katika uchaguzi wa mwaka wa 2027, lakini kwa sababu hawa watu wote wakiwa wameshikana, lakini kama watakosana kosana itakuwa ni rahisi kwake William Samoei Ruto. Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.